Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sababu Simba tuna watu ambao makini, tuna watu ambao wanajua taratibu pamoja na kanuni, na ndio maana wao ikafikia mahala kwamba wakaona wamsajili yule goalkeeper kwa sababu baada ya kuona vigezo vimetimia.
Watu wameanza kumponda yule goalkeeper mapema sana, ikiwa ni wapinzani wenu, wanasema kwamba bana, kwenye usajili huu Simba mmepigwa. Wakiangalia takwimu na kitu ambacho mnakisifia, mnasema kabisa ndo maana hata sheria labda ilikuwa inakataa kwamba mtu akitoka daraja hilo asije kucheza ligi kuu.
Siku zote unapozungumzia Simba na Yanga unapozungumzia watani kwanza, lakini unazungumzia ni watu ambao wakae chungu kimoja. Lakini isitoshe kikubwa zaidi unazungumzia watu ambao mara nyingi wanakuwa hawakubaliani katika mambo ya football. Sisi yule ndio goalkeeper wetu, ni goalkeeper ambaye tumemwamini, ni goalkeeper ambaye amepewa kubwa dhamana ya usajili katika klabu ya Simba na naamini anakuja kutumika klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi mawazo ya kumsikiza mtu mwingine anasema nini kwetu, hiyo nafasi hiyo haipo. Wao kama wanaona goalkeeper Simba wamemsajili goalkeeper hana kiwango, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maneno yasiwe mengi, tutakutana kwenye vitendo. Kwa hiyo kama wanasema goalkeeper hana vigezo, kwa nini wanafika mahala kutafuta kanuni kuona kana kwamba goalkeeper huyu hafai kufanyaje kucheza? Mimi ninachojua siku zote Yanga hawawezi kukaa kuomba dua kuona kana kwamba Simba inakuwa vizuri. Wao wanatamani Simba endelee kuwa mbovu ili wao waendelee kukusanya nini? Mataji ndani ya nchi. Kwa hiyo kama sisi tumesajili goalkeeper ambaye hana vigezo, tumemsajili goalkeeper ambaye hana viwango, mimi nafikiri hiyo itabaki kwa kazi yetu, sio kazi yao.
Tamasha la Mwananchi limemalizika. Kwa ulivyolitazama kwanza, ni tamasha la namna gani tofauti na miaka mingine labda?
Ni tamasha ambalo kwa kweli lazima niseme kwamba mwaka huu limekuwa tofauti sana na miaka miwili nyuma iliyopita. Kwa sababu tunategemea ya matamasha kila tukilala tukiamka, sisi kama watu wa football kuona ya matamasha yanafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini ukiangalia lazima tukiri, na ukiondoa ushabiki utasema ni tamasha limepoa. Watu hawakuwa wengi uwanjani, hamasa haikuwa ile ambayo watu wameizoea, lakini mwisho wa siku lazima kwamba tukubali kuna sehemu ambapo watani waliteleza kiasi kwamba wamepelekea tamasha lao si kama tamasha ambayo wanaifanya miaka miwili nyuma iliyofanyaje iliyopita. Na hii niliwahi kuzungumza, hii niliwahi kuisema. Kuna baadhi ya watu walibeza, lakini nashukuru Mungu wale wale walionibeza ndio wale wale ambao walionipigia simu na kunisupport na kukubali yale ambayo ninazungumza ni kwa ya kweli. Nasema siku zote, nitaendelea kusema management zinapokaa kwenda kupanga viingilio lazima kuna vitu viwili waangalie. Cha kwanza waangalie kwamba huu mchezo unapendwa na watu wengi, lakini cha pili lazima waangalie wanapendwa na watu ambao hali ya chini. Wanapoweka viingilio lazima waweke reasonable ambayo Mtanzania anaweza kuimudu na kupata nafasi kwenda kuangalia timu yake. Unapozungumzia tamasha la Mwananchi, unapozungumzia Simba Day, ni siku ya furaha. Sio umeelewa vizuri? Ni siku ya furaha. Maana yake ni unatafuta namna ambayo unatoa fursa kila mwana Simba, kila mwana Yanga ili kuona na uwezo wa kwenda kuhudhuria katika hilo tamasha.
Pengine ukiangalia umesema kuna sehemu ambapo watani wako wamekwama. Ni sehemu gani ambayo uliona wamekwama mpaka labda pengine unapolizungumza hivyo tamasha kwamba alikuwa limefana kama miaka miwili nyuma ilivyopita?
Kwanza lazima tukiri, cha kwanza kiingilio kilikuwa kikubwa sana. Cha pili, namna usajili wao walivyoufanya. Unajua kuna muda mwingine usajili wa wachezaji unaowasajili kinakuwa kivutio cha mashabiki na wapenzi kuja kuiona timu yao. Mimi nafikiri baada ya kuweka viingilio vikubwa, pia hakuwa na hamasa ndani ya mchezaji waliyemsajili kuwa kivutio kikubwa ambao wanachama na mashabiki wanaweza wakashawishika wakaja katika uwanja wa Taifa kuja kuangalia timu yao. Kwa hiyo nasema hivyo vitu viwili, lakini cha tatu ukiongeza tumezoea kupeana hamasa juu ya matamasha kama hayo kwa muda ambao uliofika, lakini Yanga hawakufanya hilo.
Kwenye swala la kiingilio, Haji Manara ambaye alikuwa afisa habari wenu lakini pia akahamia Dar es Salaam Young Africans alisema Yanga ishavuka kwenye viingilio vya Bukujero Bukujero, 500 500, 5000 5000, hela ndogo hizo. Yanga kwa sasa anasema ni klabu kubwa, inahitaji kuweka viingilio ambavyo vinaenda na standard ya hiyo club. Wewe unazungumziaje kauli yake?
Naogopa sana kumjibia sana Haji Manara katika kile ambacho alichoandika. Na kwa nini naogopa sana kumjibia Haji Manara alichokiandika? Uchungu wa kiingilio Haji Manara haujui. Toka nianze kumjua Haji Manara hajawahi kulipa kiingilio chochote katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa. Na kama ameshawahi kulipa, anitafutie mimi ushahidi wa tiketi ambayo aliwahi kukata kuingia. Kwa hiyo machungu ya viingilio Haji hajui. Kwa hiyo Haji ana haki chochote kusema kwamba bwana viingilio hivi vilivyowekwa sijui nini, ana haki ya kusema. Wale wanaosema ni watu ambao wanatoa pesa yao kuingia mfukoni, wanapambana, wanatafuta, wanatoa pesa kuangalia timu zao. Hawa ndio wanaumia na wanajua uchungu wa viingilio. Unajua? Kwa hiyo Haji Manara ana haki ya msingi kuandika alichokiandika kwa sababu uchungu wa kiingilio Haji Manara hawezi kujua. Lini Haji Manara ameingia uwanjani kwa kulipa tiketi?
Unataka kuniambia kwenye matamasha yote ambayo amewahi kuhudhuria Mwananchi ya Simba Day hajawahi kulipa tiketi yeye?
Sio tamasha.
Ligi ya Tanzania toka ianzishwe 1965, nazungumza na wewe sasa hivi 2023, Haji Sunday Manara AK Bugatti hajawahi kukata tiketi kwenda uwanjani kwenda kushuhudia pambano lolote la mpira wa miguu.
Lakini wenyewe wanavyosema kwamba Yanga wanasema kwamba wana set standard, walitengeneza jezi wakauza 34,000 na nyie mkaja mkauza 34,000, wameuza 40,000 na nyie mnauza 40,000. Sasa hivi wameweka 10,000 siku yao na nyie najua tu baadaye mtawaiga, wanasema kwamba mtaweka hiyo fedha. Kwa hiyo wenyewe wanasema wanatengeneza njia kwa ajili yenu nyie, baadaye mje mkopi na kupesti.
Sio kweli. Sio kweli kabisa, na hili napinga. Kwa sababu gani unajua? Kwanza sisi viingilio tumeshavitangaza. Viingilio ambazo lizo napo kila mwana Simba naamini kwamba atakuwa na uwezo wa kuvimiliki ili kuhakikisha anakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuisupport Simba. Tumeweka 40,000, tumeweka 30,000, tumeweka 20,000, tumeweka 10,000, lakini la mwisho kabisa tumeweka 5,000. Hii maana yake nini? Hii inatoa nafasi na fursa kila mshabiki na mwanachama wa Simba kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini cha pili, wanasema eti wao jezi wameweka shilingi 40,000 na sisi tukaweka shilingi 40,000. Sio sawa. Wakati unatupelekea kufanya hiki ambacho tunachokifanya. Sio umeona vizuri? Alafu isitoshe, haina maana kwamba kutangulia useme eti wewe ndio ulikuwa kwanza kufanya. Sio kweli. Mambo yote yanayofanywa chini ya dunia hivi sasa yanakuwa ni kopi, lakini original yashafanyaje? Yashafanyika.
Umesema kwamba kwenye tamasha lao likupendeza pia kwa sababu hawajaleta mchezaji ambaye atawafanya mashabiki kwenda kumtazama. Skudu Makudubela yule pale amekuja, na siku ile tulivyozungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya mchezo walisema kwamba Skudu aliyepandisha bei ya vingamuzi Afrika ya Kusini amekuja Tanzania na vingamuzi vitapanda bei. Siku ya jana pia wakasema bana vingamuzi vimepanda bei kwa ajili ya Skudu Makudubela. Ni kwa nini unasema kwamba usajili uliofanyika sio mkubwa wakati kuna mchezaji ambaye wamebrand karibia mwezi mzima, jezi yake wamebrand mwezi mzima na amekuja kuonyesha vitu siku ya Mwananchi pale?
Unajua Waswahili wanasema chako ni chako, eh? Chako ni chako. Siku zote ukimkuta mtu atakuwa anakula wali na matembele, ukimuuliza kwa nini anakula matembele, anakuambia mboga hii nzuri, safi, inanukia kila kitu. Lakini kubali kwamba huyu bwana uwezo umekuwa mdogo na ndio maana ameangukia huko ambako alifanyaje? Alikoangukia. Na siku zote usajili, mtu anasajili kutokana na matakwa ya klabu yake. Wao kama wamesajili Makubebele, si Makubebele, si Makubebalu, wanajua wao wenyewe. Lakini kimsingi pichi ya mita 100 itakwenda itaongea. Kila mmoja anasajili kutokana na mahitaji. Kwa hiyo Yanga wamemsajili yule mchezaji kutoka South Africa kutokana na namna ambavyo wao walivyoona mahitaji. Lakini je, ni mchezaji ambaye wa quality player? Ni mchezaji ambaye anaweza kuifikisha Yanga pale ambapo wanapotakiwa kufika? Sisi Simba miaka 4 iliyopita katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho tunaishia robo, lakini tumekaa chini tumetafakari kwa nini robo. Tumegundua sababu ya robo, aina wachezaji tuliokuwa nayo, quality iliyokuwepo inahitaji kuongeza na quality kubwa ili kuhakikisha malengo ya klabu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Kama wao wamekaa, wametafakari, wameona kwamba Makudubela kwamba ndio mchezaji ambaye anaweza kufikisha Yanga fainali na nusu fainali, is okay, tuwapongeze katika hilo, lakini ukweli utabaki pale pale. Moja ya kigezo ambacho mashabiki wa Yanga hawakwenda uwanjani, hakuona mchezaji ambaye anawavutia zaidi, ambao wanaweza wakatoa 10,000 yao kwenda kumwangalia. Na ndio maana mwisho wa siku katika uwanja wa Taifa, waandishi mlikuwa mashahidi, watu waliingia bure katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini wanasema ni mashabiki wao, hata wakiingia bure hakuna tatizo, wanakwenda kuiangalia timu yao.
Kama wanasema kuingia bure hakuna tatizo kwa sababu wanakwenda kuiona timu yao, kwa nini wasiweke bure mpaka mapema? Kwa nini wasiweke bure mapema mpaka ikafika mahala jua linakuchwa, wakiangalia viti vyeupe wanaanza kupiga tangazo, tangazo, bure, bure, bure? Kwa nini? Hii bure imekuja akilini baada ya kuona mashabiki hawapo. Hii bure imekuja wakati gani? Wazo hili la kutafakari mashabiki wa Yanga waingie bure muda gani? Maana yake wazo hili limekuja baada ya muda kuona too late, wakaona hakuna namna, lazima tuingize watu bure.
Kabla hujakwenda kwenye uzinduzi wa jezi na kibegi, ulipotea hapa siku kadhaa na tulikuwa tujazungumza lile swala ambapo tamasha la Mwananchi limefanyika, jezi zimetumika, mgongoni zina nembo ya Haya. Masaa 48 yalishaisha, halijatolewa tamko lolote. Sasa leo sisi tumekufuata utueleze ni nini kinaendelea kwenye ule mkataba wa Dar es Salaam Young Africans, wakati ulikuwa ni mkataba kwenye mechi za kimataifa, lakini leo tunaona kwenye mechi za ligi kuu na timu inavaa mgongoni jezi imeandikwa Haya.
Unajua Waswahili siku zote wanasema aliyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Nimejaribu sana kuamsha kuhusu mkataba wa Haya. Baadhi yao nashukuru, baadhi ya viongozi wa Yanga wamenipigia simu na kunipongeza kuona kwamba kitu nilichokiongea ni sahihi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wao hawaelewi namna ambavyo mimi ninavyozungumza, lakini ukweli upo.
Hakuna taarifa ya kuficha katika hili kwamba kampuni ya haya, viongozi wa Yanga waliwaambia Watanzania pamoja na wanachama kwamba kampuni hii ipo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, wametoa 1 billion point 5. Hao wamesema wenyewe. Lakini wao wakisema sisi tukiyarudia mnakuja mnatuonyesha vidole. Lakini leo tunahitaji kuuliza, haya imehama mbele hapa kifuani, imekuja kuhamia mgongoni kwa mkataba upi? Mkataba ule ule au kuna mkataba mwingine? Je, wa muda gani? Mimi nilifikiri Yanga wanaweza wakaja wakapinga, lakini kwa sababu mtu yoyote alipokosa kupinga jambo, maana yake amekubaliana na kile ambacho ulifanyaje, ulichozungumza. Kusudio langu nilitaka kuona mshabiki yoyote, kuona mwanachama yoyote wa Yanga, kuona kiongozi yoyote wa Yanga anapinga kile ambacho mimi nilichozungumza, ningeweka kila kitu hadharani. Lakini kwa sababu wamekaa kimya, tafsiri sahihi maana yake wamefanyaje? Wamekubali na kile ambacho nilichozungumza.
Labda pengine ni mkataba ambao umeingiliwa siri, lakini hawataki kuweka mbele labda kwa watu wengine, lakini club kama club inafahamu ni kiasi gani labda wameongeza haya kwa ajili ya kuendelea kusalia kwenye jezi ya Dar es Salaam Young Africans.
Ukisoma katiba ya BMT, Baraza la Michezo, iliyotungwa mwaka 2012, inasema vilabu vya Simba na Yanga vitabaki kuwa vilabu vya wanachama. Maana yake kila jambo linalofanyika katika vilabu hivi wanachama wanapaswa kujua. Kwa hiyo ukisema imeingilika siri, nashindwa kujua siri mwenyewe nani.
Lakini wanachama wana wawakilishi wao mule ndani, kuna viongozi ambao waliwachagua wao kutoka kwenye upande wao, ndio maana kuna bodi ya wakurugenzi, bodi sijui ya wadhamini na wawakilishi wa wanachama kwenye ule uongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Kuna kitu kinaitwa live kuambizana. Si umeelewa vizuri? Kuna hatua lazima watu waambizane katika mambo ya msingi na mambo ya muhimu. Unapozungumzia mkataba unazungumzia jambo la msingi na unazungumzia jambo la muhimu sana, wanachama wana haki ya kulijua. Kama ulikuja hadharani kuwatangazia ulichopata, kwa nini leo useme mkataba huu ni siri? Hii 1 billion point 5 alizungumza nani? Kisugu? 1 billion point 5 tulizungumza watu wa Simba? Walizungumza wao wenyewe. Kama walizungumza wao wenyewe, kwa hiyo wanatupa nafasi ya kuhoji katika kile ambacho walichozungumza. Maana yake na sisi mashabiki, wadau, tunahoji katika kile ambacho walichozungumza.
Tunafunga chapter ya Dar es Salaam Young Africans, tunahamia kwenye Simba Day ambapo kauli mbiu ni unyama ni